The year 2027.
Nao mawakala wa sekta ya usafirishaji wa mizigo na bandari wametangaza kusitisha kwa muda huduma zote za kushughulikia mizigo inayoelekea Sudan Kusini. Hatua hii imechukuliwa kufuatia kuanzishwa kwa ada mpya ya dola 3,580 kwa kila kontena bila wadau wakuu kuhusishwa katika mchakato wa kufanya uamuzi huo. Wakizungumza huko Mombasa, mawakala hao wanasema kwamba serikali ya Sudan Kusini ilitoa notisi ya kuanzishwa kwa tozo hizo bila kufuata utaratibu wa kimataifa wa kidiplomasia na bila pia kuwashirikisha wadau wanaohusika moja kwa moja na usafirishaji wa mizigo hiyo. Wamelalamika kwamba tozo hiyo ni ya juu kupita kiasi na huenda ikaathiri biashara baina ya mataifa hayo mawili.
We release several containers without paying this deposit. And therefore, when a certain revenue authority purports to abolish the same, it is, I think in legal circles, what they say is ultra vires. There is no way a government can continue to frustrate its own business community. You cannot break all the rules of the game in the name of trying to enforce compliance. Compliance for what? If these people are paying taxes, the issue of tracing and tracking containers is well within the agreement.
So this amount is far huge, and it is even punitive to, even if it were payable, it would add the cost of imported goods in South Sudan. It is punitive, and the directive, which was addressed through the social media, violates existing diplomatic channels for a partner state that operates in Port of Mombasa.
Wadau katika sekta ya elimu kwenye kaunti ya Kiambu wanadai kwamba